Hii aspect hii ya mtu kama mtu ndo ina matokeo makubwa kwa maisha ya mtu, ndo ambayo inamfanya mtu kuanzia anazaliwa hadi anakufa kuna vitu hawezi kuvifanya. Yaani hii aspect ya mtu kujiona kwamba ni lidude lisiloweza kukua au kuongea sehemu yoyote, ndo aspect ambayo thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yako inashindwa kutoa matunda kwa watu. Kwa sababu gani? Huwezi ukatoa matunda, huwezi ukafanya kitu chochote kama haujaigundua thamani iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni mbaya sana, kwa sababu inakutengenezea wigo mdogo wa kufanya vitu, inakutengenezea wigo mdogo wa kufikiria vitu, inakutengenezea wigo mdogo wa kupambanua vitu, wa kutengeneza ratiba, wa kutengeneza mikakati, wa kushirikiana na watu. Kuna mtu nakuta amejizinga tu ni yeye peke yake. Sio wote kwamba eti sio waongeaji, ni waongeaji wazuri, ila sasa kuna zile element ndani yake kwamba mimi sistahili kuongea na huyu. Tunaona kuna mtu anasema mimi sistahili kuingia ofisi ya rais, hajaambiwa na mtu, unaelewa? Yaani mtu anaanza kusema mimi sistahili kuingia ofisi ya mkuu wa mkoa, mimi sistahili kuongea mbele ya mkuu wa mkoa, mimi sistahili kuchangia hoja tukiwa humu kwenye ibada, mimi sistahili kumshauri mwenyekiti, mimi sistahili kumpatia wazo katibu, mimi sistahili kumwambia fulani umefanya vibaya. Unaona, yani ndani yake anajishusha thamani. Hiyo ni aspect ya kwanza. Na kulingana na wakati, kuna kitabu cha Waamuzi sura ya 6:13-14 tunapata habari za Gideon. Hapa kipindi ambacho malaika amemtembelea chini ya mwaloni, yeye pale yuko anapepeta ngano, naona kwa hofu ya Wamidiani anapepeta hifadhi. Malaika wa Bwana anamwambia, shujaa wa Mungu, Mungu yuko na wewe. Yeye anajibu hivi, sasa tunaweza, mimi naweza.